Mambo vipi?
Poa, mambo.
Ah, poa. Sasa mbona nilikuwa nakuita muda wote, nakuita mtoto mzuri, eh? Malikia, naona unakuja unaringaringa vipi? Au huoni kama huyu alokuita leo ni mtu mwenye hela?
Mama wewe.
Alafu ni mtu mwenye maisha yake, mtu amekuja na gari vipi? Mbona kama unakuwa mzembe kwenye fursa?
No, hapana, sijakusikia. Ningekusikia ningesimama.
Sasa hiyo sio nzuri. Kama siku nyingine unaona mtu mwenye gari anakuita alafu unakuwa unaringaringa, eh? Hiyo inakuwa sio nzuri. Mtoto mzuri, eh? Kwanza umeona kicheko tu kinaashiria kuwa huyu ana hela. Angekuwa maskini hapa angeweza kucheka wanapayuka. Sasa hiyo inakuwa yaani unacheka kidogo tu watu wenye hela.
Simu yako naona inaita.
Okay. Achana naye, achana naye. Unajua ukiwa una gari kuna namna tu wanawake wanakuwa wanataka kukuzoea. Kumbe mimi nataka kukuzoea wewe bwana.
Hakuna.
Sema pia mimi umenishangaza. Unajua ni kijana mdogo sana alafu na una mafanikio unaonekana.
Ah, swali zuri sana. Ah, ni kwa sababu tu tumeamua kuweka mipango mapema afu ni watu ambao watafutaji, achana nao mabisho hawana hela.
Hakuna.
Naona simu yako inaita sana.
Ah.
Mama wewe.
Ananitaka huyo, mimi simtaki bwana.
Oh. Okay.
Eh?
Kwa mimi nakutaka nakusumbua. Hivi upewe nini we kijana? Umekuja kwangu mara oh, si sina pesa ya kodi, mara oh, si mamangu ni mgonjwa, mara maneno kibao, nimekusaidia kila kitu. Lakini ukaona haitoshi. Na jamani, mimi leo nilikuwa nimelalia mkono mzuri leo. Ndio maana nilikuwa na wasiwasi naye, nikasema lazima niingie kwenye hii gari, nijue unaenda wapi. Kumbe ulikuwa unakuja kufanya ushenzi wako huku. Unakuja kwa vinuka mkojo wako mtoto mwenyewe. Yaani hajui hata kuoga.
Mama wewe.
Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tunatoka mguu wangu mguu wako, ukanipe sofa nilizokununulia, unipe kila kitu hadi diaba vijiko vyote nilivyokununulia. Twende. Na funguo ya geto ile naitaka.
Natoka kwenye gari la mke wangu.
Atoke enda wapi? Wewe mke wako nani? Mimi mke wako? Tena unikome.
Ah, yeye mwenyewe ndo alikuwa ananitongoza.
Hakuna.
Toka, toka.